Imeenda wapate ID kwa sababu wote wako katika Kenya na wote ni wa Kenya.
Ndio.
Certificate na death certificate ambayo imesumbua watu wetu, na wale maofisa wanakaa kwa ofisi wanaitisha 5000, mara wanaitisha 3000. Pia mnakula mshahara yenu, kwa hivyo hamuhitaji kuitisha wananchi pesa, mnafaa kuwapatia hizo certificate.
Umegusa. Umegusa.
Hawajazaliwa Kenya kwa accident, wamezaliwa katika hii nchi, na kupata hizo birth certificate na death certificate ni haki yao, na msiwasumbue tena.
Ijolen tena kabla si wazaliwa hapo kweli yako umegusa. Ito.
Mambo ya ID, watoto wetu hawapati help kwa sababu wanasumbuliwa. Wakitaka kupata ID wanasumbuliwa ati mpaka wafanyiwe vetting. Watu wenye wamezaliwa, kwani vetting gani tena tunahitaji tunafanyiwa?
Na ni wazaliwa wazalendo, yes.
Na kwa hiyo na ni wazaliwa hapa, wamesoma primary school hapa, wamesoma high school hapa, na baada ya kumaliza ati hata wakienda high school lazima wafanyiwe ati ili waonekane kama hawa ni Wakenya. Ni kwa nini sisi tu tunaambiwa hivyo? President yetu amesema tusiwahi sumbuliwa tena, na kwa hivyo watoto wetu hata wakifika class 8, Bwana DCC, najua uko hapa, watoto wetu wakifika form 4, vile tu wale watoto wa high school ingine wakifika form 4 watu wanaenda na wanakatiwa IDs hapo. Watoto wetu pia wakifika form 4 wapate IDs kabla hawajakuwa raia mema. Yenye tunahitaji, president anajua na yeye mwenyewe atakuja. Kuna siku atakuja kutupatia title deeds. Mnajua ile mambo ya title deeds? Butia iko kwa list ya wale watu ambao watapata hiyo title deeds, na president mwenyewe ndo atakuja kutupatia. Mambo ya maji na shida ya barabara, kwa kweli hatutaweza kumaliza shida yote mara moja, lakini pole pole, hata tukipata damu moja si inatosha?
Na biashara.
Tukitengenezewa kanjia moja si inatosha? Title deeds at least tukipata hata 1,000 si inatosha? Mwaka ingine pia tutasukumia zingine.